Sanywa zote za kieconomy na zinawekwa hapa, zinatengeneza kitu inaitwa Economy Beat. Hapa anapatikana malkia wa nguvu, namzungumzia mtoto mzuri Shade ambaye yeye anatupa mastori mob hasa upande huu wa economics, si ndio? Kuna nini Shade kwenye Economy Beat siku ya leo?
And that's right, ni time ya Economy Beat whereby we have Mx Carter ambaye ni mkurugenzi wa Slide Digital pamoja na Slide Visuals, au sio? Slide Digital ni kampuni ambayo ina deal na wasanii jinsi gani wanaingiza kazi zao kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Mainstream, na MX yeye ndo anawasimamia sana hawa wasanii. Kwa hiyo nikasema CLOUDS leo kwenye Economy Beat, kwa nini tusifike kwa MX ofisini kwake na tujue Slide Digitals na wasanii, kazi ambazo mnazozifanya, wasanii wananufaika vipi na Slide Digitals wananufaika vipi, na uchumi upoje katika biashara ya digital wise kuingiza ngoma kwenye mainstream.
Sisi ni Slide Digital, ni kampuni ambayo iko registered kiserikali, lakini pia tunafanya kazi zetu katika misingi ambayo serikali iliiweka kwenye in term of mikataba kwanza na wasanii. Tunafanya kazi kwa kuingia mikataba na wasanii, kwa lazima kitu cha kwanza tuingie mkataba. Kitu cha pili lazima tuhakikishe kwamba tunafuata sheria za TCRA, kwa sababu hapo katikati ilitoka sheria kwamba lazima watu ambao wanafanya kazi na wasanii mikataba either iwe 50-50 au 50 kushuka chini, yani msanii apate zaidi. Kwa hiyo sisi kwanza tunafanya kazi na wasanii kwa kuingia mikataba ambayo ni 30% tunabaki nayo kama Slide Digital, 70% anabaki nayo msanii. Kwa hiyo msanii anapata zaidi kuliko sisi. Na sisi ni kampuni ambayo imeanza muda mrefu, lakini kwenda official ilienda mwaka 2019. So tukaenda official na tukaanza kusign wasanii ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, na tumesign na wasanii zaidi ya 300 ambao tuko nao kwenye kampuni yetu. Lakini mara nyingi hatuko mbele ya wasanii, tuko nyuma ya wasanii, kwa sababu kwenye hizi digital platform ambazo tunaona sasa hivi zimekuwa kubwa au wasanii wanapata numbers, ni moja ya chanzo ya kipato kwa wasanii ambao wa Kitanzania na wengine wengi. So kitu kikubwa kingine cha kuelewa ni kwamba hatufanyi kazi tu na wasanii wa Kitanzania, lakini tunafanya kazi pia na wasanii wa nchi zingine ambao wanatu contact na tunasimamia kazi zao. Tuna wasanii Zambia, tuko nao pale zaidi ya wasanii 20 kwa sababu ndo tumeingia kwenye lile soko. Tuna wasanii Namibia, tuna wasanii South Africa na wengi ni wa hapa Tanzania. Kwa hiyo digital platform ni chanzo kipya, au tunaweza tukasema kipya kwa sababu ndo kinachipukia sasa hivi, na tumeona let's say kuna digital distribution ambazo zimeanza pia kuingia Tanzania kama Spotify, Apple Music, lakini we have Boomplay ambayo for now imekuwa wasanii wanapata numbers nzuri sana kwenye mtandao wa Boomplay kwa sababu ni mtandao wa Kiafrika, umebase zaidi na wasanii wa Kiafrika. So msanii anaweza kusign direct maybe na watu kama Boomplay, lakini hawezi kwenda direct na watu kama Spotify au Apple Music au Deezer, kwa sababu sheria zao au vitu walivyojiwekea ni kwamba hawawezi kusign mikataba na wasanii direct. Wao wana sign na content aggregators kama sisi sasa Slide Digital, na sisi tunakuwa tuna uwezo wa kuzipeleka pale nyimbo zao na kuziuza kwenye hizo platform. So msanii anapopata maybe nyimbo inapotoka, first of all, kwa sababu sisi pia tunaelewa soko za digital platform na tunajifundisha kila siku kitu kipya kinavyokuja. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika ili msanii aweze kupata revenue kwenye hizo digital platform.
Na kikubwa ni promotion. Na kuna njia pia za kufanya promotion ili uweze kuingiza vipato. Kwenye platform kama TikTok tunaona sasa hivi kuna challenges watu wanaanzisha, so zile challenges ndo zinasababisha pia msanii apate revenue. Kama haufanyi zile challenges na watu wakatumia ile nyimbo yako mara kwa mara, maanake hauwezi kupata revenue. So hizi ni njia nyingi mpya ambazo zimekuwa zinatokea. Kuna playlisting, kuna promotion nyingi sana kwenye digital platform ambazo zinatakiwa kufanya. So kuna faida pia za msanii kufanya direct kama anataka kufanya direct na kama anataka kufanya kupitia kwetu, kwa sababu kupitia kwetu faida mojawapo, we have tools kama Content ID, kwa tunaweza pia tukamonetize hiyo content yako worldwide kwenye in term of nyimbo imepigwa sehemu fulani na mtu akachukua hiyo nyimbo akaiupload sehemu fulani, maanake sisi tuna uwezo wa kucollect revenue, lakini ukifanya mwenyewe direct ni ngumu ku collect revenue. So hizo tu ni faida. Changamoto tunazopitia ni uelewa pia wa wasanii, kwa sababu most of wasanii hawana uelewa wa hizi digital platform, how zinafanya kazi, how wa promote kazi zao. Kwa hiyo unakuta wasanii wachache ndo wanajua, kwa sababu hata kwenye kurelease kwenye digital platform lazima uwe na mipango mwezi mmoja kabla. Ukiwa na mipango mwezi mmoja kabla, inakuwa easy ya nyimbo yako ku pitch for promotion. Ukizindua tu leo umeamka, kesho unataka kuzindua nyimbo, inakuwa ngumu sana kuwa considered kuingia kwenye hizi playlist na vitu vingine. Na regular promotion ni hizi social media. Kwa hiyo lazima pia watu watumie social media zao vizuri ili kuingiza zaidi revenue kwenye hizi digital platform.
Alright, asante sana MX kupitia Slide Digitals. I hope tumeweza kujifunza jinsi gani digital platforms zinaweza kulipa wasanii na waka collect their revenue. Ulikuwa unaangalia Economy Beat with your girl Shade. Back to you, Matei. Asante.